Madhumuni makuu ya kuanzisha mfumo huu ni ili kukuza juhudi za serikali kurasimisha mifumo ya masoko iliyopo kwa lengo la kupunguza vipingamizi mbalimbali vinavyowakwaza wazalishaji, lakini pia kuongeza tija, kurahisisha upatikanaji wa masoko ya mazao, lakini zaidi pia kupata bei lakini pia matumizi ya mazao yenyewe ambayo hutumika kama dhamana ya kukopa benki. Faida nyingine zinazopatikana kwa kutumia mfumo huu ni pamoja na ubora wa mazao, kutumia vipimo sahihi, na hii ni changamoto kubwa kwa sababu tunajua wakulima wetu wengi hawauzi kwa mizani, wengi wanauza kwa sado, kwa ndoo, kwa debe. Ili debe limejaa, anakisia itakuwa kilo 20 bila kujali uzito wa mazao husika. Kwa mfumo huu unawasaidia sana kupata kipimo sahihi. Ongezeko la mapato pia kwa serikali, kwa sababu tunakuwa na uhakika na watu wanauzia wapi, na tunajua kwa hulka ya Tanzania wengi tunapenda kukimbia kimbia vitu vya ushuru, kodi, imekuwa ni utamaduni wa wengi. Kwa hiyo stakabadhi ghalani inasaidia kuwaratibu na kupata ile haki ya serikali kama ambavyo imekusudiwa. Punguza hasara za baada ya kuvuna na kuimarisha uhakika wa chakula, sababu tunajua wakulima wengi, mtu akiwa na gunia tatu anahifadhi hiyo, wengi vitu tuliokuwa si kama na nyewe mmekulia kwenye nyumba kama za kwetu, lakini baada ya muda panya wanaanza kula mahindi, mara nini, kuna vurugu nyingi, lakini akihifadhi pale ana uhakika kuwa mazao yake yatakaa kwa usalama na uhakika. Lakini pia kuimarisha uhakika wa chakula na ongezeko la huduma za fedha vijijini na huduma za kijamii.